Katika kona za miji, haswa katika masoko, stendi za mabasi na mitaa mikuu ya jiji, kuna sura ambazo jamii nyingi huzoea kuziona, ijapo nyuso zao zimegubikwa na majonzi. Hawa ni watoto wa mtaani waliokosa makazi, huduma za msingi na mbaya zaidi wamejikuta wakiingia kwenye matumizi ya kilevi cha gundi kama njia ya kukimbia hali ngumu ya kimaisha.
Mimi nyumbani naishi na baba na mamangu wa kambo na mdogo wangu. Mamangu ashafariki. Hapa ndo nikaja mjini kutafuta maisha, nikajikuta hata maisha niliyokuja kutafuta nimeshinda kukipata. Hapa sasa hivi tuko tunalala chini hapo, na alikuwa anavuta gundi.
Ule usemi wa mababu usemwao, jua halizami bila kusimulia kile kilichojiri. Wengi wao maisha ya mtaani si chaguo lao, bali ni kutokana na hali ngumu ya kimaisha, migogoro ya kifamilia, umaskini uliokithiri pamoja na ukatili wa majumbani.
Hatuna mizigo, nguo ndo hizo hizo, zikichafuka ndo tunatafuta namna, tunafua, tunaoga basi.
Naomba serikali kama kuna msaada wote ambao anaweza akatusaidia, atusaidie tuweze na sisi kufikia ndoto zetu.
Hii ikanifanya kumtafuta mkurugenzi idara ya watoto, maendeleo ya jamii, Sebastian Kitinku, na hapa anakiri kuwepo kwa hali hiyo na kutaja makundi ya watoto walioathirika zaidi. Huu ndio ukawa mpango mkakati wa serikali ili kusudi kuweza kuwasaidia watoto hawa.
Hilo la uvutaji wa gundi.
Ndio.
Mwaka jana sisi kama wizara kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji
Ndio.
tuliendesha operation ya kuwabaini hao watoto kwa lengo la kuwashawishi ili tuwapeleke kwenye makao ya watoto. Unajua tuna makao kubwa ya watoto iko nje kidogo ya jiji la Dodoma, panaitwa Kikombo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna hiyo makao ambayo ni kwa ajili tu ya kuwahifadhi watoto pale na kuwarekebisha tabia zao na kuwaunganisha na familia zao.
Ndio.
Operation yetu tulipoifanya tuliwapata watoto wengi tu wakiwemo hao wanaowasema wanavuta gundi hapa Dodoma.
Ndio.
Tukawapeleka kwenye makao ya watoto. Lakini sehemu kubwa ya wale watoto walitoroka.
Ndio.
Walikimbia.
Ndio.
Sababu iliyowafanya wakimbie, sababu moja ya sababu ni hizo kwamba wanakosa hivyo vitu ambavyo si sawa kuvitumia, lakini wanavikosa. Lakini nyingine ambayo haikuwa sababu nzuri sana, wao wanasema wakiwa mtaani kule wanasaidiwa sana, wanapewa vitu vingi, wanapewa chips, wanapewa hiki, wanapewa kuku, wanapewa nini. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya operation za mara kwa mara kuhakikisha kwamba hao watoto tunawaondoa, tunawarudisha, tunaweka mahali salama, tunawa cancel, tunawaweka katika mazingira mazuri. Kuna wenzao walibaki kule wanaendelea kuishi wako kule. Na jana katibu mkuu wa wizara alizindua kamati maalum
Ndio. Ndio.
ya kusimamia hiyo makao ya watoto. Moja ya lengo la hiyo kamati ni kuhakikisha kwamba hao watoto hawabaki mitaani.
Ndio.
Wanaunganishwa kwenye hiyo makao, alafu baadaye wanatengenezewa utaratibu wa kuunganishwa na familia zao. Lakini kule kwenye makao ya watoto vile vile kuna shughuli nyingi ambazo zinafanywa na watoto wenyewe kama sehemu ya kuwajengea uwezo, kwa maana stadi za kazi na stadi za maisha.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hiyo kamati maalum iliyoundwa na katibu mkuu, tunaamini kwamba sehemu kubwa ya watoto walioko Dodoma wanaweza wakaondolewa wakapelekwa kwenye makao ya watoto na wengine wakaunganishwa na familia zao. Kwa sisi hatupendelei kuona kwamba hao watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani, wanavuta gundi. Kwa hiyo kupitia hiyo kamati ninaamini hao watoto hawataendelea na tabia hiyo ya kuvuta gundi.
Sawa, pengine madhara yake pengine labda ya gundi mnaweza mkawa mnayafahamu kidogo lakini pia ukatoa wito kwa watoto sasa ambao wamekuwa mtaani.
Madhara gundi na madhara. Gundi na madhara kwa maana kwamba ni sehemu ya ile harufu ya gundi ile.
Inalevya. Sasa haijawa kwenye kategori ya madawa ya kulevya, lakini ile gundi inalevya. Kama ambavyo labda ukikaa kwenye petroli kwa muda mrefu inaweza ikakulevya na kadhalika. Sasa hiyo nayo ni sehemu ya kilevi. Wao wanaona labda ni njia rahisi ya kulewa.
Ndio.
Sasa hii sisi kwetu tunaiona na madhara kwa watoto, kwa sababu kwa umri wao kuanza kujiingiza kwenye ulevi katika umri wao wa utoto si jambo jema, lina madhara. Kwa hiyo kwetu sisi tunapinga hicho kitendo na hatukipendi kukiona hicho kitendo kinatokea. Naamini kamati hii iliyoundwa italimaliza hilo tatizo.
Wito wako sasa kwa jamii pengine na kwa jamii?
Kamati imeundwa kwa kushirikisha watu wa halmashauri wenyewe.
Ndio.
Kuna mganga mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati.
Ndio.
Lakini jeshi la polisi ni wajumbe wa kamati hiyo. Kwa hiyo tunaamini tutalidhibiti hili jambo muda si mrefu, na hii kamati imezinduliwa jana rasmi kama nilivyosema. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kupitia kwa wanahabari kama wewe ulivyoniambia sasa hivi.
Ndio.
Lakini vizuri kwa jamii ikiwaona hao watoto wanafanya vitendo vya namna hiyo, ni vizuri wakatoa taarifa. Sisi namba zetu za simu zipo wazi ili tuwabaini, kwa sababu hao watoto wanahamahama, wana tabia ya kuhamahama.
Ndio.
Kuna wakati wetu ukifanya operation wanakimbia, wanatoka nje ya mji, labda wanakwenda sehemu nyingine, lakini ukimaliza wanarudi. Kwa hiyo wana tabia za namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwaona hao watoto wetu tusiwafumbie macho, tuchukue hatua ikiwezekana, kama mzazi, kama mlezi na jamii kwa ujumla, tuongee na hao watoto, tuwasikilize. Makao ya watoto iko wazi, Kombo inapokea watoto wakati wowote ule wakihitaji kwenda kule, na mimi labda nitumie nafasi hii kuwakaribisha yeyote Samaria mwema akiweza kuwashawishi hao watoto waondoke pale ili aje waunganishe kwenye makao ya watoto Kikombo.
Ndio.
Sisi tuko tayari kuwapokea na kuwatunza na kuwatengenezea mazingira ya kuwaunganisha familia zao.
Ndio. Ndio.
Ni makao ambayo ni kubwa sana. Ninaamini inaweza ikachukua watoto wengi sana kuliko hao wachache uliowataja hapo. Kwa hiyo kama uliweza kuongea nao, uliweza kuwashawishi, sisi tuko tayari kuwapokea ili waweze kupata huduma za msingi kama watoto wengine, alafu warejee kwenye familia zao.
Ndio.
Kama hawana familia au hawana mahali pa kwenda, basi tutajua namna ya kufanya ili mradi tu tuwatengenezee mazingira ambayo watapitisha utoto wao salama.
Hii si tu habari, bali ni wito wa kutafakari mustakabali wa kizazi kijacho. Vijana ndio nguzo bora ya kesho, wanaohitaji kupata malezi madhubuti ili kuwa msaada wa taifa la kesho. Peter Obogo wa Asheri Media.